Maana na makusudio ya taksimu alamati katika elimu yetu ya al-usus wal muntalaqat fi tahlili wa tafsili ghawamid fiqh at-tahawulat. Tunaona kwamba tunaingia sasa kwenye kipengele ambacho ni muhimu sana kuanza kueleza namna gani hizo alama tutazijua na asili ya kuwa kwamba zipo alama za saa ilikuwa ni ipi. Kwa hiyo tutaanza hadithi yetu katika hii topic ya fiqh tahawulati ambayo inaitwa hadithu Jibril alayhi salam. Sheikh ameanza kuanzisha mihwaru maudhu'i hadith Jibril ummi sunna, mazungumzo au mzunguko wa maudhui ambayo ya hadithi ya Jibril, ambayo hadithi kama hiyo kusema ni ummu sunna, ndio mama wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zipo mote katika hadithi hiyo, ili kuweza kufahamu zile alamati as-saa. Anasema ana Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu qala, imekuwa hadithi kutoka kwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu qala, amesema bainama nahnu julusun inda rasuli sallallahu alaihi wasallam, kati yetu tulipokuwa tumekaa sisi tulipokaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittala alaina rajulun shadidu bayad, ghafla mara akatokezea mtu ambayo ana weupe zaidi, shadidu bayad athiyab, ambayo mwenye weupe zaidi wa nguo zake, shadidu sawadi sha'r, ambayo mwenye weusi wa nywele zaidi, la yura alayhi atharu safar, wala lakini haonekani kwamba ana athari ya safari. Waki mtu kutoka safari unakuwa na athari fulani, ima ni uchofu au kuchafuka au mazingira yote kuonyesha kwamba huyu mtu alikuwa safari. Wala yaarifuhu minna ahadun, wala hamfahamu yoyote yule mtu, wala hamfahamu yoyote katika sisi. Labda mmoja aweza kumjua alikuwa ni fulani, alikuwa ni fulani, lakini katika sisi tulipokaa kwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mtu yoyote anayemjua yule mtu. Hata jalasa ila Nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akafika akakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi sallallahu alaihi wasallam, akategemeza magoti yake yeye mawili, yani hapa anakusudia Jibril katika magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, na akaweka vitanga vyake viwili katika mapaja yake, yani mkao wa mtu kujifunza. Wakifika kwa shekhe au wakifika kwa mtu ambaye anamfanyia ihtirama, anataka kujifunza jambo, ukaaji ndio huo. Akakaa kwa nidhamu iliyokuwa nzuri zaidi, kwa sababu fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi sallallahu alaihi wasallam, akaoanisha magoti na magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, na akaweka mikono yake miwili katika mapaja yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqal, na akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirna anil Islam, nijulishe au nitambulishe mimi nini Uislamu. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akasema katika hii hadithi, al-Islam an tashhada an la ilaha illallah, Uislamu ni kushuhudia kuwa hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammad rasulullah, na kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Watuqima salah, na kusimamisha swala au kudumisha swala. Watutia zaka, na kutoa zaka. Watasuma Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila, na kukusudia kwenda hija katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada, lakini kwa sharti ya kuwa unao uwezo wa kuendea njia hiyo. Qal, akajibu yule mtu ambaye sisi hatumjui, sadaqta, umesema kweli. Manake amethibitisha aliyosema Mtume sallallahu kwamba ndiyo ilivyo. Qal, akasema Sayyidina Umar, faajibna lahu, tukapata mshangao sana kwa mtu huyo. Kwa nini Yasaluhu wa yusaddiquhu, yeye anauliza alafu anamsadikisha kwamba ulivyosema ndio sawa. Akasema ni jambo gani? Qala, akasema yule mtu Jibril ambaye anakusudiwa hapo, fa akhbirna al-iman, nipe habari mimi au nijuze kutokana na imani. Qala antumina billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu wapo, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake Mwenyezi Mungu ameviteremsha, rusulihi, na kuamini mitume yake ambayo Mwenyezi Mungu ameituma, wal yaumil akhir, na kuamini pia ipo siku ya mwisho ambayo mwisho wako, na ndio hiyo as-saa. Tukasema as-saatu sughra ni ile mtu kuwa almautu fardi, kufa mtu peke peke yake, hiyo ni saa. Kwa hiyo Mtume akamwambia na kuamini ile siku ya mwisho kabisa, wa antumina bil qadri khairihi wa sharri, na kuamini qadari kwamba khairi na shari yake min Allah ta'ala, zote zinatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Qala sadaqta, Jibril akajibu umesema kweli. Qala fa akhbirna al-ihsan, basi nipe habari kutokana na ihsan, wema ni kitu gani wema? Qala, akajibu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Arbabu suluk wa ilmu tazkiya wa tasawuf akhadhu min hadha albab, kwamba al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa kwamba umuoni basi ujenge akili kwa Mwenyezi Mungu anakuona matendo yako, swala yako, namna yako ulivyo pale, yote anakuona. Qala fa akhbirni an saa, Jibril akaendelea kumuuliza Mtume sasa, nijulishe mimi kutokana na kiyama, ndio kitu gani kiyama? Qala, Mtume sasa akajibu, mal mas'ulu anha bi'ala min as-sa'ili. Mal mas'ulu, tazama jawabu la Mtume sasa, bi'alama min as-sa'il, yani hakuwa mwenye kuulizwa swali kama hilo la kiyama ni mwenye kujua zaidi kuliko anayeuliza. Maana kama unataka kujua kiyama ni lini, basi wewe Jibril ni hako zaidi kujua hiyo, kwa sababu unapata ufunuo ndio unaniletea mimi. Kwa akamjibu kwa falsafa ya juu kwamba mal mas'ulu anha, hakuna mwenye kuulizwa kwa hiyo bialama, kwamba ndio mjuzi zaidi min as-sa'il kuliko anayeuliza. Jibril akaendelea kumwambia qala fa akhbirni anil amaratiha, basi kama huwezi kunitajia siku ya kiyama ni lini, nipe zile ishara zake, alama zake, mambo yake yatakayotokea. Qal, akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu antalida al-amatu rabbataha, ni kule kuzaa kijakazi kumzaa bwana wake. Antalida al-amatu rabbataha, ni kule kuzaa kijakazi kumzaa bwana wake. Na hapa wanatuambia ulama ni kinaya imechukuliwa kwa maana ya kwamba ni kuanza sasa kuleta ubishi au ujeuri yule mtoto wa kike kwa mzazi wake, kama tunavyoziona zama hizi za kwetu leo, watoto wamekuwa na sei, wamekuwa na nafasi kwa wazazi wao kubwa ya kusema, ya kupanga kuliko wazazi wenyewe, na hasa ikitokea bahati mbaya ndo mzazi hajasoma ndo zaidi na zaidi, mpaka inapelekea ile sababu sasa kwamba wale watoto wakose kuelewa nini wajibu wao mbele ya wazazi wao, mwishowe wanawakosea adabu. Ndio Mtume akasema hizi ni katika alama za nini? Za kiyama, alama saa, antalida al-amatu rabbataha. Inawezekana vipi mtu kijakazi, mtumwa, mtumishi aweze kumzaa bwana wake? Maana ni kwamba sasa atafikia mtoto wa kike atajiona yuko juu zaidi ya mzazi wake na kuanza kumpangia na kuamrisha, na ikiwa hatokubali jambo lake kumpinga na kumfanyia dhereu. Hii ndio masala ambayo Mtume ametuambia alama ya kwanza ya kiyama. Kwa hiyo tujiulize wenyewe nafsi yetu kwamba hizi alama zipo leo au hazipo. Na ametajwa mtoto wa kike kwa sababu tunavyoambiwa an-nisau habailu shaitani, wanawake ni kamba za shaitani, kwamba ule utukutu na ukorofi unakuwa kwa wao ni zaidi. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba wanaume wawe ndio kawamu, wawe ndio wenye kuwaongoza Wawe qawamu, ndio wenye kuwasimamia mambo yao, wenye kuwanyoosha kwenye njia iliyokuwa sahihi. Mwanaume akapewa kazi hiyo kwa sababu mwanamke mwepesi kukengeuka. Ndio maana hapa hata mfano wa zile alama za kiyama akatajwa yeye mwanamke, lakini hata mwanaume inawezekana. Leo kuna watoto wa kiume wazazi wao hawana sei, kila kitu apange yeye, na hasa ikiwa anaweza kuwasaidia wazee wake, ndo hawezi tena kuwatii kwa sababu anawasaidia na anakuwa mkali. Na kwa wazazi nao sasa wana shida na haja ile jambo, na hawadhihirishi ule ubaba wao au uzazi wao au namna yote iliyopo. Kwa hizi ni katika ishara za kuonyesha kwamba ni kiyama. Mtume wakana.